Muislamu anauliza swali, anapiga jeki mwanzoni, anasema kwanza tunafurahi hizi siku watu wa grupe mmetukumbuka, Allah walipe kila la khair. Amin, amin, na Allah tujalie insha Allah. Tutakuwa tunatoa fursa nyingi hata kwenye mwezi mara moja takriban, tukichelewa miezi miwili mara moja. Kwa sababu gani? Nafatwa sana kwenye inbox, naulizwa maswali mengi, kisha kuna wakati nakosa wakati wa kuyajibu. Pia tena kwenye inbox kuna wakati namjibu mtu juu juu, lakini kwenye group nakuwa naweka biblioteki mbele ya macho, kila swali nafunua vitabu. Sasa nakuwa nafaidika hata na mimi, na ndio maana Allah wajaze kheri wanaojitolea kutokea maswali kwenye YouTube, yanabaki na yanakuwa ni elimu nyeti. Anauliza, napenda kufanza adhkar za asubuhi na jioni baada ya alfajiri. Hiyo ni kawaida, alhamdulillah. Allah kujaze khair na kuendeleze, ndio wakati wake kabisa. Alafu za jioni inapendekeza muda gani? Inapendekezwa muda gani? Ni baada ya swala ya magharibi au kabla? Ni kabla ya swala ya magharibi, yani baada ya swala ya alasri, ni baada ya swala ya alasri na baada ya swala ya alfajiri, ndio muda unaopendekezwa kufanya adhkar kama jinsi Allah alivyosema kwenye Qur'ani, aya nyingi, miongoni mwazo aya katika sura Qaf aya 39, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub, subiria wanayokusema na msabihi Allah, yani ndio adhkar kabla ya jua kuchomoza, yani baada alfajiri na kabla ya jua kuzama, yani kabla magharibi. Pia hata kwenye sura Taha Allah tabaraka taala kayanena maneno kama haya haya, akasema Allah tabaraka taala eti fasbir ala ma yaquluna sabbih bihamdi rabbika qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha, subiri wanayokusema mabaya, msabih Allah kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, ndo baada alfajiri na baada ya alasri kabla ya magharibi, ndio wakati wa adhkar. Lakini pia mtu akichelewa inajuzu kulipa adhkar. Faida jalila hiyo, mimi mwenyewe nilikuwa sina nayo miaka mingi, lakini katika kujibujibu maswali nimefanya bahth na katika madarasa nikaipata hii faida, nikafurahi kweli, mashallah. Kulipa dhikr alfajiri, hukujaliwa kufanya dhikri, mfano ulikuwa na usingizi mwingi, kuna usingizi mwingi ukahitaji kulala, kurudi kulala haraka haraka, au alfajiri imekupita kuja kuamka asubuhi ukalipa zile rakaa mbili kabla alfajiri, inajuzu ukalipa na alfajiri yako. Je, zile adhkari inajuzu uzilipe? Inajuzu uzilipe. Asubuhi unazilipa na usiku kazilipa. Inajuzu kufanya adhkari masaa 4 ya mchana mpaka ukisahau ukaenda mpaka masaa 5 masaa 6 unajuzu kulipa. Hivyo basi na za jioni unaweza kulipa hata masaa 2. Hilo inaweza kusababisha, hilo la kulipa ni lizuri, litasababisha mtu aendelee anafanya adhkar. Lakini kama hakuna kulipa, mtu akisema ah, ishapita wakati basi nimeacha, unakuwa ulipitwa na fadhila nyingi sana. Sawa. Na ulama wako na maneno katika hilo na pako dalili tu nyingi katika hilo. Tuchukue baadhi ya dalili chache katika kauli za ulama. Imamu Nawawi anasemaje?
Katika kitabu chake Al-Adhkar anasema yambaghi liman kana lahu wadhifa min adh-dhikri fi waqtin min laylin au nahar au aqib salatin au halatin min al-ahwali fafatatuhu an yatadarakaha wa yati biha idha tamakkana minha wala yuhmilha. Mtu mwenye iko na kipindi, iko na wakati wake wa kufanya dhikri, kimpita ailipe. Fa innahu idha i'tada almulazama alayha lam yu'arridha litafwit wa idha tasahala fi qada'iha sahula alayhi tadyi'uha fi waqtiha. So sikia, ikiwa kama uko na ratiba yako ya adhkar, unaendelea kufanya adhkar, umejaliwa na Allah hilo jambo, usiliache eti kwa sababu wakati umepita. Kama umedumu kwalo, usiliachagi. Ukiwa na tabia ya kuliacha, utajikutanaga umeacha moja kwa moja. Huyo ni Imamu Nawawi amesema haya maneno. Ingawa masala yako na khilafu kidogo, masala yako na khilafu, kuna baadhi ya ulama wanaona kwamba adhkar za asubuhi zinaanza baada ya alfajiri mpaka baada ya nani, baada ya alfajiri kuchomoza mpaka wakati wa jua kuzama, na wengine wanaona mpaka wakati wa swala ya duha kuisha, yani masaa 5. Na za jioni kuna wenye wanaona kama inaanza baada ya asri mpaka jua kuzama, na wengine wanaona ni mpaka saa 6 ya usiku. Lakini kauli ya kwanza ndo sahihi, ndo sahihi, hiyo ndo sahihi. Sema tu ikikupita sio vibaya ulipe. Ibn Qayyim ana maneno mazuri katika hii pointi, anasema hivi katika aya ya Allah, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla alghurub, msabih Allah kabla ya jua kuchomoza na kabla alijazama. Anasema qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, wa anna mahalla dhalika ma baina as-subhi wa tulu'i shamsi wa ma baina al-'asr wal ghurub. Hiyo ndio wakati wake. Ibn Qayyim al-Jawziyya amerajihisha hilo. Wal abkar awwalu an-nahar wal ashi akhiruhu. Anasema ndio ile wakati tumekwambia ndio wakati bora wa adhkar. Kisha Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi akasema katika masail fulani wamemuuliza, akasema wa amma qada'uha idha nasit farju an yakuna ma'juran alayhi, ikiwa kama utazisahau ukazilipa, tunataraji Allah atakulipa. Kwa hiyo adhkar haina neno kuzilipa, usiziachaje adhkar kama ndio kawaida yako. Hata ikifika saa 7 ukalipa saa asubuhi sawa, lakini ikishafika tu jioni wakati wa asri umezisahau zile za asubuhi, basi itabidi uongeza za usiku. Wallahu a'lam.